Leo tulikuwa na kikao cha wanakamati ambako pamoja na mambo mengine tumejadiliana ni namna gani waandishi wa habari wanatakiwa wawe wanajua haki zao na majukumu yao katika kufanya kazi na pia haki zao za msingi wakati wa kazi zao hizo. Tumejadili mambo mbalimbali, lakini pamoja na mambo mengine tumekubaliana kuendelea kuwapa waandishi wa habari elimu ya namna ya kufanya kazi zao, namna ya kuhusiana na vyombo vingine vya serikali pamoja na mahusiano kwa ujumla yawe mazuri wanapotekeleza majukumu yao. Kwa hiyo tulijadiliana kwamba waandishi wa habari sio maadui, ila ni watu ambao wanafanya kazi ya kuihabarisha jamii. Kwa hiyo ni vyema wakawa na mahusiano mazuri na hiyo jamii, ikiwemo viongozi wa kiserikali na vyombo vyote vya kidola. Kwa namna hiyo, siku ya leo tumekubaliana tutatekeleza majukumu yetu hayo na tutawasaidia waandishi wa habari wawe salama kwa kuzingatia sheria za nchi kwamba watu wote wawe wako huru kwenye nchi yetu na wana haki ya kulindwa na wana haki ya kuwa hai wakati wanatekeleza majukumu yao hayo.
Kwanza hiki kikao nilikuwa kikao cha kwanza kabisa cha kamati ya ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kikao kilikuwa na mambo kadhaa. Kwanza tulikuwa tuchague uongozi, kuweka uongozi ambao tumefanikiwa, lakini pia kuweka mikakati ya kwenda mbele na mipango mbalimbali jinsi ya kuenenda katika kipindi ambacho kinafuata. Kwa hiyo tumejadili, tumekamilisha, lakini na mambo mengine ambayo mengineyo yaliyotokea, hasa kikubwa ni namna gani pia ya kutoa elimu kwa waandishi wa habari ili na kuwatia moyo katika kazi zao, ili wanapopata na madhira wafanye nini na hatua gani zichukuliwe, na sisi tunaweza tukawasaidia kwa namna gani. Kwanza uzuri wa kamati hii ina viongozi wa jeshi la polisi. Mmoja wa wajumbe wa jeshi la polisi ni RPC wa mkoa wa Temeke, lakini pia ina viongozi wa dini. Ina mimi ni askofu, lakini tuna shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, ina wanasheria pia. Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba itaweza kusaidia kupunguza misuguano. Kunapotokea tatizo lolote kwa mwandishi wa habari, basi tunaweza tukawasiliana na aidha iwe serikali au iwe jeshi la polisi kwa namna nyingine yote, au wanasheria, ili kuweza kuwasaidia waandishi wa habari wasipate shida kama ilivyokuwa huko mwanzo. Kwa ujumla pia ni itajenga undugu na ushirikiano, ili jamii isiwaone waandishi wa habari kama maadui, lakini waone waandishi wa habari kama ni watendakazi. Waandishi wa habari ni muhimili mwingine wa utendaji, muhimili mwingine wa dola. Tunasema ni muhimili wa tatu, wa nne siku hizi katika utendaji kazi duniani. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Pia jambo lingine ambalo tumeweza kujadiliana kwa kina pia ni kwa namna gani tunapo mwandishi wa habari azijue haki zake anapokwenda kufanya kazi, haki zake ni zipi, akipata matatizo aende wapi, afanyeje. Ni swala ambalo tumekuwa tumelijadili, na changamoto ambazo zinapata waandishi wa habari pia tumezijadili kwa kina ili tuendelee. Kwanza wito wangu ni kwamba watu wajijue kwamba kila mmoja anafanya kazi kwa nafasi yake. Viongozi wa serikali wajue kwamba hakuna jambo ambalo likaenda kwa umma likaeleweka bila waandishi wa habari, na jeshi la polisi pia lijue hivyo. Lakini pia nao waandishi wa habari wanatakiwa wajue pia mipaka yao na miiko yao na masuala yanayohusu uandishi wa habari. Kwa ujumla, tukijenga utamaduni wa kuheshimiana, kila mmoja aheshimu kazi ya mwenzake, ajue mipaka yake, lakini pia kila mmoja ajue wajibu wake. Na pia mambo ambayo yenye utata tujenge utaratibu wa kujadiliana. Likitokea tatizo, kila ngazi na uongozi wake. Kwa hiyo tunaweza, kwa mfano, kama kuna tatizo la mwandishi wa habari, badala ya kumvamia mwandishi wa habari, tujue chombo chake anatoka chombo gani. Tunaweza tukawasiliana na uongozi wa chombo chake. Lakini pia likitokea tatizo kwa jeshi la polisi, tujue pia huyu polisi anatoka katika eneo gani. Inawezekana tu ni polisi umekutana naye mtaani huko, lakini ana RPC wake, ana OCD wake. Tujue ngazi za namna hiyo, itatusaidia sana.
Leo nina furaha kubwa sana kuwa tumekutana hapa Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, na tumefanya kikao chetu cha kwanza ambacho kimekwenda kushirikisha makundi yote, kwa maana viongozi wa dini, wanasheria pamoja na wenzetu wa jeshi la polisi.
Na kubwa leo kwenye kikao chetu cha kwanza kimechukua muda mrefu, lakini tumetoka na azimio muhimu juu ya ulinzi na usalama wa waandishi hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na kubwa tunajua ya kwamba moja kati ya azimio ambalo tumeliazimia ni kuhakikisha ya kwamba usalama wa waandishi ni kipaumbele namba moja katika pindi wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Hivyo tumeona ya kwamba ni vema kabisa mamlaka zinazohusika ikiwemo jeshi la polisi, viongozi wa serikali kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya mitaa, wakuu wa taasisi pamoja na hata wakuu wa wilaya, kushirikiana na wanahabari na kuto wabugudhi pindi wanapotimiza majukumu yao. Lakini msingi mwingine ambapo leo kwenye kikao chetu cha kwanza tumejadili juu ya mpango wetu mkakati wa namna gani tunaweza kusaidia waandishi hasa kwa kuhakikisha ya kwamba nyakati zote wanapotimiza majukumu swala la ulinzi kwao kinakuwa ni kipaumbele. Lakini mwisho tunajua ya kwamba kamati hii inaongozwa na wakili msomi Faraji Mangula ambaye pia ndio mwenyekiti wetu, tumemchagua kwa heshima zote. Tunaamini ya kwamba kwa kutumia taaluma yake na kushirikiana nasi wanahabari tutafikisha mbele gurudumu hili ili kuhakikisha ya kwamba mwandishi katika mkoa wa Dar es Salaam anapotimiza jukumu lake anakuwa yuko salama nyakati zote. Asante sana.
Mimi ni Fatma Jalala, katibu mkuu wa klabu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Dar es Salaam, na vile vile ni katibu wa kamati ya ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari ambayo iko chini ya klabu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Dar es Salaam DCPC. Leo tulikuwa na kikao cha kwanza cha kamati hiyo, kikao ambacho kimsingi naweza kusema kwamba kikao hichi kimefana kwa sababu tumekwenda katika malengo yale yale tuliokuwa tumedhamiria na mambo yameenda vizuri, lakini pia vile vile tumegusia tukio lililofanyika hapo juzi na madhila aliyopata mwandishi Dickson Ngili, na kamati itakuja na mapendekezo kwamba nini kifanyike, lakini kabla ya mapendekezo hayo itafanya uchunguzi kuona kwamba ukweli uko wapi, lakini pia kamati inajipanga kutoa elimu kwa waandishi, lakini pia kwa jamii kwa ujumla kwamba waandishi si maadui, lakini pia waandishi wanatakiwa pia kuzingatia misingi ya taaluma zao, hususani pia kujiangalia na wao wenyewe wanapokwenda kuripoti, kadhalika wafate sheria na taratibu, haswa wanapokwenda mahali ni vyema kujitambulisha kwamba yeye ni mwandishi na anatokea chombo fulani, ndio aweze kufanya majukumu yake kama ilivyo ada. Kimsingi kamati pia imechagua leo viongozi wa kamati ambao kuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe, na watakwenda kuwasimamia waandishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Haijalishi kwamba ni mwanachama wa klabu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Dar es Salaam au sio mwanachama, mradi tu ni mwandishi wa habari na anafanya kazi zake mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kamati hii iko kwa ajili ya waandishi wote na ni kamati madhubuti, na matokeo naamini waandishi watakwenda kuyaona ama kuyasikia, hususan tukiangalia kwamba tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba mwaka huu, lakini mwakani pia tuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo waandishi watakwenda kamati itakwenda kuhakikisha kwamba inamlinda mwandishi, sio kwa kati ya mwandishi na jeshi la polisi, bali hata kwa wanasiasa, wananchi wote kutambua kwamba mwandishi ni mtu ambaye anaisaidia jamii na mwandishi ni muhimili wa nne usio rasmi. Mwandishi anajenga, mwandishi anabomoa. Lakini kimsingi kwa sababu sisi wote ni Watanzania na tunapaswa kuwa wazalendo, kwa hiyo tupo kwa ajili ya kujenga na si kubomoa. Tupo kwa ajili ya kuisemea nchi yetu, kuinenea nchi yetu, kuisimamia nchi yetu kwa yale mazuri na kukanyana kwa yale mabaya, na tusiweze kutoa aibu zetu nje.